Mfahamu Savimbi, mwanamapinduzi aliyekwepa kuuawa zaidi ya mara 6, aliyeripotiwa kufa zaidi ya mara 15, lakini hata baada ya kuuawa mwili wake haukuzikwa kwa miaka 17 licha ya maombi ya familia yake kwenda kwa serikali mara kwa mara. Hivi ni visa vya kushangaza kutoka Afrika na Bongo Fasta ndiyo sehemu sahihi ya kufahamu mambo kama haya. Ikiwa bado hujajiunga na chaneli hii, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Na kama unahitaji kutuma maombi ya video mbalimbali, kwa heshima na taadhima, napenda kukukaribisha kutuma maombi yako kupitia ukurasa wangu wa Instagram unaofahamika kwa jina la Justin Shedi. Maombi ni mengi, lakini tunayafanyia kazi moja baada ya jingine. Video hii iliombwa na mtazamaji wetu aitwa Yohana de Julian. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Jina lake halisi anaitwa Jonas Malheiro Savimbi. Alizaliwa mnamo tarehe 8 Agosti mwaka 1934 katika jimbo la Bié kwenye mji mdogo wa Munhango. Baba yake mzazi alikuwa anaitwa Lot Savimbi na mama yake alikuwa akiitwa Helena Mbundu Savimbi. Baba yake Savimbi aliweza kulisha familia yake kwa kipato alichokipata kwa kazi aliyokuwa akiifanya kwenye stesheni ya treni, na kwa muda wa ziada alikuwa akifanya kazi kama mwinjilishaji katika kanisa la Kipentekosti lililoko huko Angola. Na hili ni jambo linaloaminika kupelekea Lot Savimbi, baba yake wa Jonas Savimbi, kuwa kwenye mgogoro na kanisa Katoliki ambalo lilikuwa kanisa linalojulikana zaidi kwa utoaji wa Injili huko Angola. Na baadaye Jonas Savimbi alijiunga kwenye shule ya kanisa la Kipentekosti ambapo alipata elimu huko. Baadaye Jonas Savimbi alijiunga kwenye shule ya kanisa la Kipentekosti ambako alipata elimu huko. Mwaka 1958 Jonas Savimbi alipata nafasi ya kusomeshwa huko Lisbon, Ureno na Umoja wa Makanisa ya Kikristo. Akiwa chuo kikuu huko Lisbon, Savimbi alianza harakati za kupinga siasa za kikoloni. Akiwa huko masomoni Ureno, maaskari wa usalama wa taifa walimweka Savimbi mahabusu takribani kwa saa 3 kabla hajaamua kuondoka nchini Ureno na kwenda kumalizia masomo yake nchini Uswisi. Na huko Uswisi alisoma vyuo viwili, akianza na chuo kikuu cha Fribourg, kisha chuo kikuu cha Lausanne, na kisha mwaka 1965 alimaliza masomo yake huko Uswisi akitunukiwa heshima kwenye masomo ya sayansi ya siasa na uongozi. Inasadikika pia Savimbi alisoma kuhusu madawa na alipenda kujiita daktari. Mwaka 1961 Jonas Savimbi alijiunga kwenye chama cha Union of Angola People UPA, ambapo alichaguliwa kama katibu mkuu wa chama. Mwaka uliofuatia UPA ilijiunga na Angola Democratic Party PDA na kuanzisha chama cha National Front of Liberation of Angola FNLA. Kabla ya kupata uhuru wa Angola, walianzisha serikali yao iliyokuwa ikijulikana kama Government of the Republic of Angola in Exile GRAE, iliyokuwa ikiongozwa na Holden Roberto. Kupitia serikali hiyo, Savimbi alichaguliwa kuwa waziri wa mambo ya nje. Alitumikia cheo hicho mpaka mwaka 1965 ambapo alikataa cheo hicho kwa sababu tu hakufurahishwa na mfumo wa uongozi wa Holden Roberto. Miaka miwili baadaye, baada ya Savimbi kupata mafunzo ya kivita kutoka nchini China, alirudi na kuanzisha chama chake cha mapinduzi alichokiita National Union for the Total Independence of Angola, UNITA. UNITA kikawa moja kati ya vyama vikubwa wakati wa kudai uhuru nchini Angola. Savimbi na kikosi chake ambao walikuwa na makazi mashariki na kusini mwa nchi walianza kuvamia na kuchukua maeneo muhimu ya nchi kama reli ya Benguela iliyokuwa ikitumika sana na Wareno. Kutokana na uwezo wake mkubwa na ushawishi aliopata akiwa seminari, aliweza kuwashawishi watu wengi kuhusiana na kupambana na ukoloni kupitia chama chake cha UNITA, akiwaahidi wananchi kuwa serikali yake ingekuwa na manufaa na tija kwa kila mwananchi. Alifanya hivi ili kupinga vyama vingine vya siasa kama vile MPLA. Mwaka 1975 MPLA walifanikiwa kuwatoa Wareno madarakani, lakini hata hivyo chuki baina ya vyama hivyo, yani chama tawala MPLA na UNITA, iliendelea na mwisho kupelekea machafuko ya vita ya wenyewe kwa wenyewe Ureno. Vita hiyo ilipigwa kwa takribani miaka 27. Savimbi alikuwa mhamasishaji mkubwa wa vita hii, na vita hii ilichochewa na kuibuka kwa vita baridi kati ya Marekani na Urusi, Ambapo chama tawala cha MPLA walipokea silaha za kivita kutoka Urusi na Cuba, wakati UNITA chini ya Savimbi walipokea silaha kutoka Marekani. Inasadikika mara kwa mara Savimbi aliweza kughushi kifo chake ili kuwachanganya maadui zake, na licha ya kutuma wauaji bado ilikuwa ngumu kuuondoa uhai wa Savimbi, kwani kila mara walipojaribu waliishia patupu. Baada ya kuweza kuepuka kifo zaidi ya mara 5 na kugushi kifo chake zaidi ya mara 15, mnamo Ijumaa ya tarehe 22 mwezi Februari mwaka 2002, Savimbi na kikosi chake wakiwa wanashambuliana na vikosi vya serikali kando kando ya mto katika jimbo la Moxico, Savimbi alishambuliwa vibaya na vikosi pinzani na walihakikisha siku hiyo wanamtoa uhai. Madaktari waliofanyia uchunguzi mwili wa Savimbi wanasema alipigwa risasi 15, nyingine kwenye kichwa, nyingine shingoni na nyingine kwenye miguu. Karibu mwili wake mzima ulichafuliwa na risasi za vikosi vya serikali. Baada ya kifo chake, picha nyingi za mwili wake uliokuwa na matundu ya risasi zilisambaa kwenye vyombo vya habari, na mwisho inasadikika siku moja baadaye wanajeshi walimzika Savimbi kwenye makaburi ya jiji bila kufuata taratibu zozote za kimila wala kidini. Na miezi miwili baadaye vita za wenyewe kwa wenyewe zikaisha ndani ya nchi. Inasadikika kabla hajafa, Bwana Savimbi alihitaji kuzikwa kwenye makaburi ya huko Litopanga, ambako ndipo alipozikwa baba yake Mzee Loti Savimbi. Basi baada ya maongezi ya takribani miaka 7 kati ya serikali na familia ya Savimbi, na baada ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo kwa takribani miaka 38, Rais Jose Eduardo dos Santos kuachia utawala mwaka 2017, hivyo vipingamizi juu ya maziko ya Savimbi vikapungua. Na hapo ndipo Savimbi akazikwa eneo aliloishi kuzikwa. Huko Angola kuna wanaomuita Savimbi kama mpigania uhuru na mtu aliyeisaidia Angola kupata uhuru wake, lakini baadhi wanamuona kama kiongozi mkatili na asiye na utu. Inadaiwa mara kadhaa aliwalazimisha wanawake kufanya nao tendo la ngono, na kama wangekataa basi aliwaua hadharani. Wengine wanadai maneno hayo ni uzushi ili kuchafua jina la aliyekuwa kiongozi wao. Na imani mpaka hapo umejifunza jambo fulani, lakini napenda uniandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Hivi karibuni tumepokea malalamiko kuhusiana na kuchelewa kwa stori mbalimbali zilizoombwa hapa Bongo Fasta, lakini naomba uelewe kuwa Bongo Fasta tunashughulikia ombi la kila mmoja. Mpaka sasa tuna maombi zaidi ya 200, hivyo tumeongeza timu yetu ili kuhakikisha video zote zilizoombwa zinakuwa hewani hapa Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.